Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. China na Urusi hazitoweza kuitenga Marekani kiuchumi kama ambavyo rais wa Marekani Donald Trump anaeleza na ameziomba nchi hizo. Kama washirika wakubwa wa kibiashara na kidiplomasia, China na Urusi zinaonekana zitapoteza mengi kutokana na tishio la rais wa Marekani Donald Trump wiki hii la kuweka matokeo makubwa ya kiuchumi kwa mataifa yanayofanya biashara na Teheran. Kwa miongo kadhaa, China na Urusi zimekaidi vikwazo vya Magharibi na Marekani kwa ujumla kwa mafuta ya Iran kwa kununua hadi asilimia 90 ya mauzo ya mafuta ya Teheran na kuonyesha ushirika wa hali ya juu wa kidiplomasia. China kwa upande wake imeipatia Iran teknolojia na malighafi ya kujenga ghala la makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Kadhalika, Urusi imeshiriki pakubwa katika ujenzi wa mifumo ya nyuklia nchini Iran, lakini pia katika hali ya namna ya kusaidia kukua kwa uchumi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Beijing na Moscow zina sababu za kujiamini kuwa zinaweza kuhimili onyo la hivi punde la rais wa Marekani Donald Trump. Ikumbukwe kwa upande wa Urusi nayo iko katika vikwazo na nchi za Magharibi, lakini pia katika siku za hivi karibuni Beijing iliongezewa ushuru katika bidhaa zake. Na zaidi wachambuzi huko nchini China wanaona vita nchini Iran ambayo White House inaonekana haiwezi kumaliza kwa masharti mazuri kama ishara ya udhaifu unaongezeka kwa Amerika. Wachambuzi wa mambo nchini China wanasema kwamba tishio hili linaonyesha jinsi utawala wa Trump umekuwa umekata tamaa kuhusu suala la Iran. Wanasema wachambuzi wa mambo. Wanasema zaidi kwamba wanatoa tishio hili si kwa sababu wanafikiri kuwa linaweza kutekelezeka, lakini ni kwa sababu hawana chaguo lingine. Wameshindwa vita kabisa, hawawezi kupigana na Wairan, wanasema wachambuzi wa mambo. Na wanadai zaidi kwamba ili waweze kujiondoa kwenye vita hivi lazima watafute nchi zingine zishiriki moja kwa moja katika mapambano haya, hasa katika mapambano ya kiuchumi na kuidhoofisha Iran. Katika chapisho la mtandao wa kijamii, Rais wa Marekani Donald Trump aliapa kuiweka Iran katika kile alichokiita D-Day ya kiuchumi na pia kuadhibu nchi ambazo zinatoa aina yoyote ya maisha ama ushirikiano kwa nchi hiyo ya Iran. Siku ya Alhamisi, waziri wa fedha Scott Bessent alisema kuwa ni kwa manufaa ya China pamoja na nchi zote ulimwenguni kushirikiana na Marekani katika kuhakikisha wa Iran wanayumba kiuchumi na hatimaye kuondolewa kwa serikali yao. China inaweza kuwa na ujasiri wakati Marekani inapoondoa mali za kijeshi katika bahari ya Pasifiki ambazo zilikusudiwa katika kiasi kikubwa kuweka nguvu katika bara la Asia. Hivi majuzi hiyo ilijumuisha kuhamisha shehena ya meli inayobeba ndege aina ya George Washington nje ya eneo hilo ili kusaidia shughuli katika Mashariki ya Kati. Lin Jian, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, amesema mnamo jana Ijumaa kuwa China inapinga vikwazo vya upande mmoja na kwamba mashinikizo hayatasuluhisha mzozo wa Iran. Sababu moja kuu ambayo shinikizo linaweza kurudisha nyuma dhidi ya Marekani ni kwamba Uchina ina vifaa vya kupunguza usambazaji wa madini muhimu kwa kampuni za Amerika pamoja na watengenezaji wa silaha za Amerika ambazo zimepungua kwa sababu ya vita. Uchina ilionyesha nguvu ya hali hiyo ilipomlazimisha Bwana Trump kusitisha vita vya kibiashara mwaka uliopita kwa kusitisha uuzaji wake muhimu wa madini nje ya nchi. Tishio la matokeo ya kiuchumi sasa linazua maswali kuhusu uimara wa makubaliano hayo karibu mwezi mmoja kabla Bwana Trump. Tishio la matokeo ya kiuchumi sasa linazua maswali kuhusu uimara wa makubaliano hayo karibu mwezi mmoja kabla ya Bwana Trump kuratibiwa kuwa mwenyeji wa kiongozi mkuu wa China Xi Jinping katika ziara yake ya kwanza ya serikali mjini Washington tangu mwaka 2015. Bwana Trump na Xi walikutana mara ya mwisho Beijing mwezi Mei mwaka huu katika mkutano wa kilele ambao China iliutafsiri kuwa wenye mafanikio makubwa. Lakini Trump kwa kupingana na Xi kuhusu masuala ya mgawanyiko kama vile hadhi ya Taiwan, kisiwa kinachojitawala kinachodaiwa na Beijing, na alikariri sifa zake akimtaja Xi kuwa kiongozi mkuu. Nina shaka kuwa pande zote mbili zinataka Iran ivuruge ziara inayokuja ya Xi Jinping nchini Marekani. Trump ameweka wazi umuhimu mkubwa kwa uhusiano wake na Xi na ziara yenyewe, alisema Wang Zichen, mchambuzi wa sera za kigeni katika chuo cha China na masuala ya taasisi za utafiti huko Beijing. Vitisho vya Trump vinaweza pia kuwa visivyoeleweka, wanasema wachambuzi. Kwa sasa kuna pungufu kubwa la uaminifu linaloambatanishwa na taarifa za mtu binafsi za Rais Trump kuhusu Iran. Bila kujali maonyo ya Trump, maslahi ya China na Urusi katika Mashariki ya Kati hayana maana tena. Ikiwa watajali maonyo ya Trump, maslahi ya China na Urusi katika Mashariki ya Kati hayatakuwa na maana tena.
Teherani ni mshirika wa karibu wa kimkakati wa Beijing pamoja na Moscow katika kanda, na serikali ambayo rais wa Marekani Donald Trump anaiita ya kimabavu inayotaka kudhoofika nguvu za kimataifa. Hata hivyo, ni serikali ambayo kwa namna moja ama nyingine imeonyesha utayari wa mapambano wakati wote dhidi ya Marekani. Haijulikani ni jinsi gani utawala wa Trump ungeshinikiza China na Urusi kukata uhusiano wake wa kibiashara na kidiplomasia na Iran. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein.